Babaya ni baba.
Tatizo ni mwanamke anashindwa kujua ni
Tunapenda kuiga tabia.
Bale bandumba banakuwaka mmigini njo atakuombea. Bashindikana njo utapata.
Kichwa kya mashua ashipende mwenjake. Kama napenda mwenjake hakutakuwa problem hata kidogo.
Motoka na chauffeur. Chauffeur njo bwana, bibi yuko.
Lakini kitu kinaua manyumba mingi ni kukosa dialogue.
Tike yo mwasi na ndako ozolala na jean.
Bonjour chers amis, bonjour chers internautes, je m'appelle Vatican KMB, host wa BestWay TV Show. Leo tunakuya na sujet du jour toujours, pourquoi les divorces mu communauté africaine, Europe na Amérique. Nawaza la fois prochaine tulifaa émission, tulikuwa na bapapa balisema vile walipasha kusema, mulisikia selon expérience ya vie quotidienne yenye beko naona mu maisha ya baafricain mu Europe na mu Amérique. Bon, cette fois-ci mulilia tulipata ma message yenu, bamama bakuye, bamama bakuye. Leo tuko na bamama na bamama nabo beko na bile batasema, mutasikia. Alors bila kukawia, mu première position tuko na Davito jiprésente mara moya, tuendelee na show yetu.
Accent one kwa sauti. Jina langu naitwa Victorine Mukea. Nakaa hapa Motherwell, niko na batoto na niko na mume wangu.
Mu deuxième position tuko na
Jina langu naitwa kwa Tete au Teresa, niko na mume na niko na watoto na ikala pale Glasgow.
Merci beaucoup. Mu troisième position tuko na
Jina yangu ni Pascaline, niko mariée, niko hapa Ecosse, niko na famille na batoto.
Merci beaucoup. Mu quatrième position tuko na
Naitwa Dada Mwenya, nakaa hapa Motherwell, nina watoto, niko peke yangu.
Uko peke yako. Merci beaucoup. Alors, par rapport à ce sujet, tuko na tunaanzia déjà pale pale pa dada Mwenya. Par rapport à ce sujet, batu beko nasema ke ma divorce napita mu Bulaya. Batu baliishi 10 ans, 5 ans, 20 ans kwa Afrika, banzana batoto, bato bashaka bakubwa, banakuya ku Bulaya mu peu de temps bato banajisépare. Alors question iko hapa ni est-ce que ni makuta njo kunafanyisha batu bajisépare, ou bien ni culture njo kunafanyisha batu bajisépare, ou bien ni banamuke ndio banakuwa babaya zaidi au ni banaume ndio banakuwa babaya zaidi?
Kwa ngambo yangu kile mimi nitasema hakuna mambo ya mila, hakuna mambo ya pesa. Tunajua bile vyote ni vitu ya mnyumba. Inasaidia baba na mama na familia yote. Lakini kitu kinaua manyumba mingi ni kukosa dialogue.
Kukosa dialogue.
Dialogue ndani ya nyumba ya because unakuta kitu ya kwanza baba njo msingi wa nyumba ni baba na mama iko pale tu juu ya kusaidia. Lakini wakati unakuta baba anajisahau nafasi yake, bitu yote inaharibika. Na baba yeye njo dereva wa gari. So kama anachukua mke ndani ya gari eko anatembeza, akitafuta wafanye accident na bibi wote wakufe, watakufa.
Donc we unaitikiana na exemple leta Serge Kasongo kwa émission yenye ilipita dernièrement.
Ndiyo, na hakitafuta wafike kwa salama kwa safari weko naenda, batafika. Juu ya nini? Juu ye njo eko natembeza.
Sasa na baba anasaulika ke mama ni kama vile gari. Leo inahitaji mafuta, kesho inahitaji maji. Ni hiyo tu, kukosa communication.
Sasa okay, bengine banaweza kusema ke tungaliki na wewe pale pale le point, bengine banaweza kusema ke saa ingine mwanamke naye anakuwa chauffeur, eh? Anakuwa chauffeur anatembeza motoka.
Ndio.
Unaona ke mu mariage conversation inapaswa kuwa provoquée toujours par papa.
Hapana, ni iko ngambo yote mbili. Hakuna mama ule mwenye anakuwaka yulu ya baba. Najua mama siku yote anakuwaka paka chini. Lakini bubaya bunanziaka ni kubaba. Baba ndio analetaka fujo siku yote, na mama anakuwaka ni muntu wa kuvumilia. Lakini mama akisema sasa achukue nafasi yake, ndio nakuta mambo yanaharibika. Mama aonaki tu pale neno inaanza na pale pale anakamata hatua. Hapana, anachaka muda mrefu, anajaribu kuonya mwenzake, yani eko natafuta mazungumzo. Lakini ukishakuta baba bovu wa bahati hataki shauri, ni hapo watu wanafika wanaachana.
Merci beaucoup. Et da Pascaline, selon we, par rapport à ce sujet, ni problème ya culture, ni problème ya makuta ou bien banamuke banakuwa babaya zaidi au banaume banakuwa babaya zaidi, selon we da Pascaline?
Merci kwa kunipatia parole, mais kwangu mie point yangu ni manque d'amour. Papa kama banapenda ba bibi yabo munyumba amutakuwa problème. Parce que kama tunaenda mu parole ya Mungu inasema mari aime ta femme na femme na ye tukuye soumise ku ba bwana yetu. Mais kama we papa unapenda nyumba yako, mama shenda ngambo ingine, akutakuwa problème ya makuta au problème ya hivi na hivi, hapana. Ni problème tu kichwa kya mashua ashipende mwenjake. Kama napenda mwenjake hakutakuwa problème hata kiloko.
Merci beaucoup. Si ukatikize na kuba papa bengine azasema mimi namwonyesha bibi yangu mapendo yote, mais kufika tu mu Europe, nilikuwa mwonyesha mapendo depuis kwa Afrique, mais kufika mu Europe ou soit kwa Amérique, mu peu de temps bibi yangu namwona na changer. Par exemple, kwa papa mwa alisema ke ukipenda uone kama bibi yako anakupendaka, mlete kwa Europe ou bien kwa Amerique, ndio utaona kama anakupendaka. Sasa ba papa bengine anaweza kusema mimi namwonyesha bibi yangu mapendo, lakini tulifika paka mu kudivorcer à partir ya kwa Bulaya.
Hapana, bale bapapa bale banapendaka kama banenda inje banaenda kulionyesha sasa beko bien, mais banaenda kulanda. Kama unaonyesha juu mwanamke sasa hivi mama Kapinga anasema mwanamke pa kusema batafute kufika kwanza kuachana na bwana inabebaka tamu refu vile Mungu ashakutumba. Asa maka pake basema tunaachana no. Atabeba tamu refu ko navumilia ko navumilia navumilia tina pana nako bamba decision. Problème sengine ule papa atenda anaonesha bantu jo bomo nasema oh eko muntu wa bien anaonesha bibi yake mapendo, mimi mfanshie mimi namfanshie hivi, ni bongo. Atenda anasema vile mais kama anakuwa munyumba anakuwa shemesha. Unaona problème iko pale pa point yangu mimi napuye ni bapapa habana na mapendo. Kama bano pourquoi banasema parole ya Mungu inasema mari aimez vos femmes. Babwana bapapa bana na mapendo, il faut bafanye bapende babibi yabo sababu banajipenda bo wenyewe, parce que inakuwa ni corps moya. Kama iko corps moya awezi kukosa sasa hivi mie niko hivi siwezi kufanshia mwenjangu kibaya. Unaona, mimi najua sema no, kama mimi namfanshia hivi ni mie ndio mimi nalifanshia. Unaona, mimi hivi niko hivi mimi siwezi kuya kwako mimi naanza kuambia bubaya bwa bwanangu ni mimi bakia nabo mimi mweta tafuta namna kuréparer mambo ishi. Mimi sitatoka nje oh alifanya hivi alifanya hivi alifanya no, parce que mimi nampenda. Unashiki ile mambo inabakia musije yote ni nini? Ni mapendo.
Mapendo. Merci beaucoup. Merci beaucoup da Pascaline. Et da Tete, selon weye kufatana na hii sujet tuko na aborder, ni culture ndio inafanyisha bato baanze kujidivorcer mu Europe na mu Amérique, ou soit ni problème ya makuta, ma benefit, ou bien ni banamuke banakuwa babaya zaidi au ni banaume ndio banakuwa babaya zaidi?
Okay, mi tasema kwangu ni banaume na problème ya makuta, benefit. Wakati tulikia kwa Afrika, mwanaume alikuwa na responsable yake. Lakini wakati tunafika humu, mwanaume akuweza kujua buzuri bwa mke wake. Juu wakati tunafika humu, mwanaume alikuwa na Tutasema benefit yote. Wakati unaanza kumwambia bwana, mie kule kwa Afrika banahitaji kwa kitu fulani, anakwambia hakuna. Unavumilia, mama anakuwaka kuvumilia. Kesho tena unamwambia bwana, mie kwa Afrika wanahitaji kitu fulani, siku hapa juu ya bandugu zako. Unasikia? Kesho yake tena unasema vile vile. Wakati mama atabeba decision yake, bwana pale pale anapayuka sema hauna adabu. Na kama we bwana uko nanipenda mie, utanifanzia bile byenye uko nanifanzia au utanifanzia bile? Juu kama mimi nilikulomba, utaniambia sema mbo hapa sina kitu. Juma kesho mimi nakukumbusha kwa kunipenda kwako, utanipatia ulilombaka juma jana makuta, leo hapa mimi nakupatia yoi.
Okay, tukatie kwanza pale pale. Kwa Afrika sababu ulikuwa na experience ya kwa Afrika. Bwana, sasa ulikuwa una besoin ya makuta, kuna mlomba bwana. Alikuwa anakupashaka? Ah, banapashianaka, tuseme haina, atusemi siongee juu yako, mais unaongea juu ya exemplaire ya gisi batu wakawa banaishi.
Ndio,
Bwana alikuwa analetaka par exemple.
ndio alikuwa analeta.
Mais kufika huko ndio anakatala kwanza kuleta.
Kufika humu anakatala juu ya kufanya nini? Banaume antuka ni babaya. Ni babaya, ni babaya, ni babaya. Kwanza mwanaume anajua na saa ya kubeba makuta, anajua na wakati na data inaingiaka, mwanaume anajua
Donc problème yenyewe kwako mimi kama nakusikia bien ni problème ya benefit.
benefit.
Afu kama papa iko natumika ile benefit ingekuwa unaweza kima divorce ingekuwa.
Ingelikuwa ako na itazidi tu. Ndio.
Sasa kwa kuisema ifanye ishe tufanye banaume baache kufuatilia makuta.
Mbo banaume baache kufuatilia, baende kukazi.
Banaume baanze kutumika makazi.
Baanze kutumika makazi. Na ya pili, mwanaume akipenda mke wake na mke wake atampa heshima.
Asante sana. Tunasikia kufatana na Datete anasema ke banaume en tout cas il faut mwanzo kudébrouiller makazi parce que ukikelea mo benefit kila saa mtakuwa na bulana ba mama. Merci beaucoup. Davito, selon wewe kufatana na sujet tuko na aborder, ni culture ou bien ni banamuke banakuwa babaya zaidi, ni banamuke banaume banakuwa babaya zaidi, au ni problème ya makuta ndio inafanyisha ma divorce mu Europe na mu Amerika mu communauté africaine? D'après wewe unaonaje?
Asante kwa kunipatia sauti. Bon, kungambo yangu mie aina banaume bote ni babaya, aina banamuke bote ni babaya. Lakini kufatana na hali yenye iko najitokeza hapa, kwa kweli tunapenda kuiga tabia. Unaona sasa vile sisi bamama wakati tungali tuko tunakomala, tuko kwa manyumba kwetu, sisi tunafundishwa na bazazi yetu. Ukikomala utafikia miaka fulani, miaka fulani unaolewa, unakuwa kwa nyumba yako. Ukienda kwa nyumba yako utaishi hivi na bwana yako hivi na hivi na hivi. Lakini banaume abafundishwaki. Mwanaume anakomalaka tu na yake mkichwa. Na kipindi kitamufikia anaoa, ataonesha tu ile mapendo mwanzo ya bongo tu, anakupenda nini, mnafika kunyumba sasa mnakuwa mnaikala, inakuwa masiku ingine bwana mwenyewe ana tena mkumheshimu bibi yake jinsi alimheshimia mbele. Unaona?
Au bibi?
Mbona?
Unasema ina ngambo yote mbili, unasema
Ndio utasema vile vile na bibi na yeye kufuatana na tabia yenye bwana atazidi kumuonesha. Unaona? Sisi banamuke tuko bavumilivu sana. Na kwa kufikia tukamate hatua ya kuwa sema tufanye divorce. Ulisha kuvumilia bia mingi, ulishapita munjia ndefu. Njo unafika unamua sasa tufanye divorce. Juu ya nini? Unaona bwana saa moya mambo ya makuta.
Okay, shuka tiki tubakile kwanza pale pale. Ulisema mambo ya kuiga. Unaona ni vitu gani batu beko banaiga bibi kunafanyisha ke batu bajisepare? Kitu gani kenye ba papa beko naiga au banamuke beko naiga surtout?
Mbona naenda kungambo ya bapapa. Bapapa banakuwa na barafiki babaya. Juu hautakutanisha banaume beko banashauriana muzuri kungambo ya babibi. Pengine ni bwana yako rafiki yake anakuya anakutanisha pale kunyumba, anaangalia tu kitu kile kilipitikana pale, anabeba bwana yako. Sasa ingekuwa ni mimi pale ningemupika makofi pale pale. Ona bitu alikufanyia, bitu alikufanyia. Lakini sisi banamuke tutaitana kupembeni, sasa bwana abafanyake vile. Kama bwana nakosa, unatafuta ni hatua gani yenye mtaongea juu ya kusema.
Okay, kuba naume ni barafiki baba afu kuba namuke.
Bon, kubanamuke si sana, Hakuna barafiki babaya sana kubanamuki. Sababu si banamuki tuko na roho tuliumbwaka ya huruma. Yeye atakuya tano bien nilifanya mbaya. Hawezi kuniambia sema kesho fanye vile vile na kesho fanye vile. Atakusopesha pale pale, anakuambia bwana hivi ulimfanyia bwana wako abina bizuri ni bibaya, utafute ni njia gani yenyewe mtaendelea kuishi. Lakini
Sasa bengine beko nasema c'est problème yenye kuna fama divorce humu, banaume beko nashinda kuvumilia ni parce que mwe banamuke mwisha baya makuta yote ya batoto mnaanza kukitia sa vile iko donc makuta iko ya kusupporter famille inakuwa sa vile ni ya banamuke, njo shi banamuke washatia, et pourtant kule ku gouvernement abandika sema hii makuta itakuwa ya mwanamke.
Bon, kitu kenekuwa tu pale ni kuelewana tu. Kama mwe babibi na bwana munaelewana pale, hakutakuwa problema ya makelele kumakuta. Kama makuta inakuwa ni ya batoto.
Kwanza kabula katikati.
Hapana, makuta kama inafika ile ni ya batoto. Tuseme kwa mfano batu hapa bengine beko kuma job center. Ile makuta ya job center inakala ni makuta moya ya bongo haina ya kutegemea. Lakini kama ile makuta ya batoto inafika, njoo iko nasaidia kwa kuuza kwa chakula, kubauzia tu bilatu, kubauzia manguo. Lakini kama mko mnaikala mnaongea sasa hii franka ya batoto inaingia tufanyeje? Tukamate nusu tununue chakula, nusu tubangalilie batoto, tuangalie kama kutakuwa na gisi.
Banamuke bako natuma sana selon ma message na ma appel tulipata kubatu bakwachana chana, basema ke banamuke beko natuma makuta kwabo, surtout ya batoto, anapenda donc ile yake ya batoto afanye na ma dépense, donc ile tu ina mwa yake yeye tu ma dépense privée.
Bon, ile balitudanganyia.
Okay. Merci beaucoup.
Baba njoo ile nisema ndio.
Sorry si ukatikize, bakilia na réponse yako.
Okay.
Napenda kupeleka message ku nini ku batu ben kutufata kwa karibu na ben kutufata kwa mbali. Bamama banaleta opinion yabo. Opinion yenye bamama banasema ni kusema kwamba banaume banakuwa babaya zaidi. Sasa hapa donc bamama banaonekana vraiment beko sexist. Donc bo bajisemela tu bo benye banaume bana ba rejeter. Alors ba papa inaonekana ke bamama banabangusha muzigo. Da mwenya anasema ke il faut kuwa na dialogue mu nyumba de façon ke bitu ya basi tokie ma séparation sikuweko. Da Pascaline anasema ke manque d'amour, parce que we bwana ukipenda bibi yako na bibi atajisoumettre bila we kumwambia sema vraiment ujisoumettre kwangu. Da Tete anasema ke vraiment ni problème ya babwana amtafuti makazi, alors mobote macho kupaka kule ku benefit, donc problème ya benefit mpe na culture. Alors David anasema donc iko mu balance, mais surtout surtout inabidi kufanya nini? Kuelewana manyumba. Alors da mwenya anzia pako uswate no tala tarenforcer Davito nawaza yeye unajibu en tout cas inasikilika ku batu ben kutufata, mais benye bilisema Datete par rapport ya donc babwana beko na donc benefit kikuya, bwana apende kumpasha mwanamke eko kila saa anatuma kwa Afrika au anabeba tu ile responsabilité kusema hii makuta donc ni mie tu, we ukilomba na katala. Alors na kule kuiga culture ya huku, selon we unaona unaweza kusema je par rapport ya commentaire yake?
Bon, asante sana. Kungambo yangu kwa kusema kama babwana beko banapenda sana benefit. Bon, abatafuti makazi.
Abatafuti makazi.
Me kungambo yangu mimi tasema kama kuko babwana bene kutafuta makazi na bengine batafuti makazi. Lakini tujue kama bapapa beko banasaulika role yabo munyumba. Juu kama batakuwa tu macho na kwa ile benefit ya batoto na bila kuiongelea sema hii makuta iko naongea ni hivi ni hivi, au leta yote nipatie, ilifika sasa vile iko ni mu account ya mama, yani sasa unipatie unipatie, ile kwa kweli italeta fujo na papa ataonekana mubaya zaidi. Lakini kama batafika banasimama banaongelea kwa ile pesa iko inaingia ya batoto, akuta kwa fujo.
Okay.
Ndiyo.
Merci beaucoup. Et Datete, Davito alisema surtout problème ya kuimiter culture ya huku na barafiki babaya beko naharibisha banaume akili, surtout parce que mwe bote gisi minasikia donc munangusha muziko bapapa, donc bapapa njo beko na problème ya kuprovoquer ma divorce mu Europe, mwe ba mama mko tout bien. Selon ye anasema ke bapapa beko na imiter, bapapa beko na shinda vraiment kuappliquer rôle yabo. Selon wewe unaona je? D'après wewe utasema je selon anasema?
Ndiyo, Beko nashinda kujikamatia responsable yabo. Jua nini? Kama wewe uko papa, unajua sema hii ni nyumba yangu, utajikamatia responsable yako. Lakini kama unaenda mbali na ile responsable yako, antuka mabukwele itazidi kuisha. Kama vile nilisema mwanzo, we papa uko na kama uko natumika kazi, eske mama ajui hata akaunti yako? Tunasikiaka kuko banaume wengine hata akaunti ampatii bibi yake aone bekwako, lakini bibi akiwa na ile akaunti ya kama ni makuta ya watoto, macho iko pale pale kila saa ni makuta inaingia, leta huku. Eske ile responsable yako uko na idirige mzuri au hapana? Na kama uko na idirige mzuri, utaikalisha bibi yako pale, unamwambia makuta yangu ya kazi njoo hii na makuta ya batoto njoo hii, tuikale tutie mpango pamoja, tutafanya nini hii na tutafanya nini hii.
Merci beaucoup. Da Pascaline, par rapport ya benye bo bawili banasema, unaweza kusuggérer mo kitu gani kinaona sema hapo unaona ke balisema mzuri au balisema bali, donc kusema kucritiquer bien bo balisema par rapport à bien bo nasema, wote utasema nini?
Bon, mimi tenda pale pa kusema pa bazazi beko nafia makuta ya batoto. Mais mi kote yangu kama muntu eko natafuta kazi, ashiapata kazi, oh, ile mfranga ya batoto aina paka ya we mama, paske bale batoto mwe bote jo mna bazala. Unaona, hapana sema inabakilia paka yako, hapana, ile iko wrong. Kama mwenjako, kama we uko na gérer ile makuta ile ya batoto, kama unaona mwenjako eko besoin na makuta, unapaswa kutosha we mama, unamsaidia kwele makuta, unashikia sasa uko besoin na makuta, hata kama makuta kaloko, hata ka unité, hata ka nini kingine, munafanya nayo mambo ingine, unafanya mzuri, unasaidia mwenjako jo nyumba iko naenda na kuendelea. Mais
Sœur mwenye aligusia problème ya dialogue. Da mwenye alisema problème ya dialogue nayo kuna causer ma problème. Selon wewe, ndio kuna causer kweli problème mu Bulaya au?
oui, dialogue iko très important munyumba. Kama unaona munyumba mnakuwa sa tu muko mambo mwa ayendeke, unaona, unapaswa kuikalisha mwenjako chini, ni nini ile ayendeke, ni point kani ile ayendeke, comme ça tusikizane. Ye naye atakwambia se pa point fulani ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. We na we unaangusha mambo yako, mi ulifanya hivi, yeye naye anaexplique ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Sasa okay, turumiane mambo ifanye nini, tuende kumbele, bianguke bile chini.
Merci beaucoup.
Unaona, ile mambo très important munyumba.
Ok, merci beaucoup. Da mwenye, par rapport à yenye bote banasema, wewe utasema nini? Da Pascaline alisema manque d'amour, kukosa mapendo mu mariage njo kuko nafanya madivorce mu Europe na mu Amerique ikuwe ya mingi. David tu alisema ke batu beko na imiter, banaume beko na imiter. Da Tete na aligusia kusema ke problème ya mabenefit, banaume batafuti makazi, donc blâme yote kuna enda kwa banaume. D'après wewe utabashauria banaume nini kwa kuwa ke ma mariage ikuwe nasimama?
Kitu ya kwanza naenda na point ya pesa ya watoto. Ile pesa ya watoto bapapa wanashindwaka kuelewa. Ile makuta haiko juu ya baba, haiko juu ya mama. Ile franga iko pale ni juu ya kusaidia na baba na mama na batoto. Donc ni pesa mnyumba. Ni kama vile baba anaenda kutumika kazi. Ile franga nyata tumikia haiko tu ni yake ya kumfuko juu alienda kutumika anatokea jasho. Hata Biblia nasema mwanaume utakula kwa jasho yako. Na wakati wewe mwanaume anakuambia utakula kwa jasho yako, na wewe unaenda kuchukua charge nyingine ya kuoa, na ule mwanamke unaleta unaanza kumzalisha. Njoo kusema huko pale juu ya kulisha bale batu bote kila mabezo yabo yote unapaswa kufanya. Sasa ile makuta ya watoto ni msaada tu kidogo, usitilie akili we mwanaume kuile makuta ya batoto ile bako na miletea kenjo uanze kupangia hapo akili ya kusema kama utajenga, kama utauza nini, magari na magari, kila kitu, makontainer uyaze, ni paka mule franga batoto inaleta fujo.
Donc
Unakuta mwanaume mwingine hatumiki kazi, yeko tu ni kunyumba, unakucha unaingia ni kunyumba, atafutaki kazi. Fujo itakuwa kila siku mnyumba jaa makuta.
Mais si makuta batoto kwa mnaingia mnaweza kuzuia.
Ile makuta ni bote mnyumba. Sasa kama okay, njo pale niko naenda papa.
Sasa fujo itatoka je kama mko na partage équitable?
Ile makuta kama ni baba alianza kuipata mbele, mama sitaanza kugusa kuile makuta. Donc papa iko pale na carte, kila kitu ni ye baba.
Kuko na bababa mwana jitukaka na charge papa. Ataenda kueme ye mwenye anajituka because ye njo kunagusa makuta, ataki mwenzake aguse. Ataki ile mambo ya kushare ya juu. So anakuwa pale juu ya kufanya kila kitu. Eske mabesoin ya mama yote anaijua?
Okay. Merci beaucoup. Et ku batu benye kutufata, vraiment tunasikia maoni ya bamama, donc maopinion ya bamama banasema yenye balikuwa nayo, atuyafikia mwisho, tungaliki tunaenda. Leo hakuna guitare parce que guitare ilipotea. Merci beaucoup. Mais tutaanzia pale pale pa Damwenya. Damwenya, ni conseil gani unaweza kupasha ba marié ou bale beko séparé kwa kuwa ke barudishane tena pamoja? Conseil gani? Parce que malgré yote tu unasema hapa ni kusema ke tusaidie ku communauté, bapate ko idée ya kusema peut-être hii ndio kunafaa fujo ma mariage. Conseil gani unaweza kuleta?
Conseil yangu yenyewe
Surtout banaume, parce que mnagusia sana banaume ya.
Ya kwanza narudia kidogo, haiko tu ke tunakuya hapa jua kusema tu blâme mpaka bapapa. Tunajua bapapa bali tu blâme si bamama. Mais na si tunakia jua kuusawanyisha.
Donc bengine balisema katikati bon.
Ndiyo, mais mama iko pale jua kusawanyisha. Mais kuko bubaya ya bababa na kuko buzuri bwa bababa. Na hata kama bibi na bwana banaoana, haiko tu ni pale pale banaoana na pale pale njo fujo inaanza. Kama gisi tulisikia papa moya alisema, mwanamke alikuwa anafanya hivi huku nafika kunyumba aukuti chakula ufanye, unaona ile maitilafu yote ile. Mbo wakati mnaoana tu na bibi, ni kweli tu pale pale ile tu mapendo na kadaka ya mwanzo, kila mtu hapa na ile mbolingo ya kwanza. Ni kweli tu bibi hawezi kumupatia bwanake chakula, ni kweli tu bibi hawezi kumtimizia bwana mabesoin yake. C'est que problème inakuyaka ni mubale batu bawili kukosa communication, na ndio inakuwa ina créer ma problème.
Donc conseil yako ni communication.
Shauri yangu kubantu, bajaribu kuongelea kama kunyumba kunakuwa problème. Baba kama aliona problème kwa mama, mwikalishe mama chini. Na we baba kama unafanya na we kosa kwa mama, wakati mama anakuambia sema, "Eh bwana, hapo ulinifanye," itika kwanza défaite yako. Usijitie tu kichwa ke wenjo kichwa kya nyumba tu, no. Hata kichwa nakyo kya nyumba, nyumba kama inajengwa banatia dari, mayani nangukaka tu.
Merci beaucoup. Da Pascaline, utapapasha nini ba marié, soit bale beko séparé, conseil de façon que barudishane? C'est pas toujours pour les marier ou bien les séparer, ou aussi bale benye beko napenda kuoa, beko nasikia boka, parce que ku banaume bengine baliniita banasema tunasikia kuoa boka kuoa banamuke parce que baisha banamuke bana bambula baisha haribika bichwa. D'après wewe utapasha conseil gani?
No, bashikie boka hapana, paske mbele ya Mungu hakuna kingi kinakuwa nguvu. Il faut babambe décision ya kwenda mbele. Kama banaenda mbele, Mungu atabasaidia.
Ok, conseil kwa ba marié.
Mais conseil kwa bamariés, kile mitabapatia ni mu nyumba inapasha kwa avant tufike ku dialogue, il faut mbele kuna mapendo. Kama kuna mapendo, unaangalia se mambo moya ça ne va pas mu nyumba yangu, njo utachofesha bibi yako, wala bibi unachofesha bwana yako, asema tusumburie tunini, tuikale fashi moya, tuchunge famille. Mais kama kuna mapendo, huyo ko yulu na huyu naye ko monte, hakuna kiki kitafanyika, nyumba itapomoka tu mara moja. Sasa ni unaenda tena kuba papa, kuko bapapa wengine banaanza kubenenda kukaji sa modèle mimi sema sa kuku modèle ya ma carte ya manani. Mwingine analala na makuta mumufuko, unaona, analala pa kitanda inafuchika bibi yake, macarte analala nayo nafuchika bibi yake, mapayslip analala nayo nafuchika bibi yake.
Ma projet.
Mimi nasema maprojet kupa nafucha mafuchama, unaona. Ile mita conseiller ba papa, kama mko vile munaua maroho ya babibi yenu, kama mko vile hakuna bukweli, hata kama mshoza watoto ngapi, kama mko vile hakuna bukweli, parce que bukweli abukontaki asema ni asemisha kuzaa watoto autant njoo ya kusema oh, unaanza kufaa bibi yako vile, hapana.
Merci beaucoup. Si ukatikize, kuko papa mwa alisema hivi, papa mwa kwa émission alisema ke sa batu iko nakia Bulaya, ba mama bazazi yabo ube famille biologique iko na msignale ke unaona Bulaya kwenye unaenda, famille inabakia huku nyuma, alors bibi anakuya huku, donc mapendo na malizika kwake, concentration tena kwa ni kuservir famille yake, vita inakuwa munyumba.
Njo ile mimi nakwambia se job escroc bule, parce que kukosa kwa mapendo na kubanamuke na kubanaume ni kiescroc kile ni esprit ya kiescroquerie, unaona, unafia kuescroquer mwenjako, Unashiki unafika kuescroquer mwenzako, unaprofita sema mnaingia naye mubulaka, mnafika naye mubulaya, kwa msema mitamfanya hivi, mitamfanya hivi, mitamfanya hivi.
Bwescroc banamuke ku bana.
Unaona?
Mubaya.
Ile ni esprit ya mbele kiescroc na kukosa manque d'amour, unaona?
So ba mama utabambia nini ba mama?
Parce que
Kama balibambiaka vile, kama balibambiaka vile.
Kama mushakoana, mnakuwa kintu hiki kimoya. Conseil ni mitasema kama mnyumba muko fujo, kama mie mimi nakosana na bwanangu, mimi sitaenda kutafuta mama. Mimi namwambia mama, shikia, mimi nikosana na bwana. Asa na kila atanisaidia. Parce que atakuwa mvita na bwanangu, unaona? Bon, mimi tatafuta ngambo ya babwana. Mimi enda kubafuata, mimi nawaambia shikia, mambo iko hivi iko hivi. Juu sasa bakwe wamsaidie. Kama mambo inapita, unaona, tunashinda kuirésoudre.
Kugérer mwe benye munyumba ya, ouais.
Unaona? Njo pamoja na ngambo tena ya bwanangu naye, kama tunakosana na mambo inapita, atatafuta ngambo ya kwetu.
Yeah, okay.
Anakuwa kumwonyesha shikia hivi na hivi, juu ya kusema tufanye nini, tusikizane pamoja.
Sasa huku batu benye banaanza kufukuzia ku gouvernement social.
Ah, bana ni kukosa kwa mapendo. Shida nakwambia bana na mapendo.
Kukosa kwa mapendo. Merci beaucoup, da Pascaline, merci.
Unaona? Bon, hii vitu mimi nasema en général, una comprendre?
Ouais, c'est vrai, Ouais.
En général. Ndani ya nyumba yangu hamuna ile ma problème.
Non, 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 non.
Mtu nasema ni mimi.
But, non, non. Basha, usijiexpliquer.
Niko nice, nice and peace.
Yeah, ok, merci beaucoup. Et Datete, par rapport ya hii problème tunaongea hapa, kungambo yako banaume utabashauria nini, bamariés utabashauria nini, bale beko séparés utabashauria nini kwa kuwa hii problème ianze kumalizika?
Bo, mi tashauria kwanza kwa wanaume. Mwanaume ukipata kazi, onesha bibi yako carte. Onesha bibi yako makuta. Onesha payslip yako ya kukazi. Na we mwanamke kama uko na carte ya batoto, muitie pale. Hii tutafanya hivi na hii tutafanya. Na projet kama ni bwana iko nafanya, aoneshe bibi yake. Mapendo itakuwa munyumba na batu wataikala na peace. Juu banamuke kwa sasa bana need peace. Bana need bakuwe na peace. Na kama hakuna peace kubanamuke, divorce itazidi na itazidi na itakuwa kila wakati.
Make ba papa.
So mi conseil yangu ni bapapa mwanze kuonesha babibi macarte, mwikale pamoja, muongelee kama vile bibi na bwana, kama vile weye unapenda bwana yako. Okay. Njo ile mitasema tu antuka tunamiomba sana banaume bote, kama mko na makazi mutie pale makuta macarte, mwambiane munyumba na peace itakuwa.
Merci beaucoup. Davito, par rapport à ce sujet, utashauria nini ba mariés, benye beko séparé, wala benye beko nataka kuoa?
Bon, asante.
Généralement parlant, juu ya kuéviter ma divorce.
Asante. Bon, kungambo yangu mie shauri ya kwanza yenye taleta. Bo, tukienda kungambo ya Bible, tukisoma 1 Corinthiens 13 4 à 8, mule wanafasiria juu ya mapendo. Mapendo ya kweli haionaki wivu, haijipandishaki, mapendo yote nakalaka sawa sawa tu. Kama kuko mapendo kunyumba, bwana anapenda bibi yake, bibi kwa kweli atamheshimu bwana. Na bataikala na amani, hata kama beko na njaa, mtu wa nje hawezi kujua kama beko na njaa. Juu ya nini? Déjà balisha kujijengea amani na mapendo bo wenyewe. Na kubale bengutaka kuoa hapa sasa au balisha kuchumbia, basi vunjike moyo, ni kitu kya kuzidi kumwomba Mungu abasaidie hii mambo ya madivorce isikakuweko mu maisha yabo, bawe banaelewana na bakisha kwa mu manyumba yabo. Wakati kutakuwa problème fulani, usichunge ndo ambie rafiki wala usiambie nani. Nazania wakati mutu tutasema ule mutu alipatwaka na akili ya kusema tujenge nyumba, hii nyumba kwa chambre ya batoto, kwa chambre ya bibi na bwana na kwa chambre ya bageni kwa mfano. Alipatwaka na akili mwanzuri sana, sababu ile chambre ya baba na mama njo kwa kwenda kumalizia mambo yote. Wakati kuko shida fulani, musiambiane pabatu, pengine batu banakoseanaka ni pabatu, kuko bengine banamuke banafezeshaka babwana yabo pabatu, na bengine babwana banafezeshaka babibi yabo pabatu. Lakini kama kuko ile mapendo, kunatokea kitu fulani mukatikati ya batu, usimwambie bwana pale pale.
Merci beaucoup.
Uchunge busiku, kama ni busiku itafika sasa mtaenda kuchambre, unafika namwambia bwana, pale ulinikosea, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Na yeye akikuwa mtu na akili atasema njo kisi nilifanya. Antuka kweli unisamee, sikujua. Antuka njo ile shauri tapatia batu kwa kusema kama kuwe dialogue, kujua kosa na bapapa banzake kuitika kwanza makosa. Bapapa bengine baitikaki makosa.
Na bamama na banza kuitika makosa.
Nayo vile vile sitakataa, kuko na bengine ba mama baitikaki makosa, ndio sitakataa. Tuanze kuitika kwanza makosa na kujishusha na kuombana msamaha. Na kama tutakuwa na ile roho ya kuombana msamaha kila wakati unatokea kitu, nadhani hakutakuwa madivorce, batu watakuwa banaendelea kuishi.
Ok, merci beaucoup. Tunasikia vraiment ma opinion ba mama na mashauri ba mama banaleta, surtout bapikia problème juu ya nini? Mapendo. Ba papa, vraiment ba mama malgré banasema juu ya makosa yabo, mais banasema ke papa njo kichwa kya nyumba. Avant mama kupashe respect, we papa unapasha d'abord kumuonesha mapendo. Bon, na en plus banasemea tena ke makuta benefit ni mambo ya kuongea munyumba, dialogue. Nawaza bamama beko clair mu ma opinion yapo, bapapa balisema, bamama banasema. Nawaza kipindi kya leo tunafikia mwisho, mais pas tellement mwisho parce que tuko na problème oso ya Congo. Alors ni programme yenye kila invité yote kunapita hapa anapasha kuleta souhait, un souhait pour le Congo. Alors tunaanza kwa da Elise, da Mwenya, un souhait pour le Congo. Congo naitakia nini? Kimoya tu kia unatakia Congo.
Tunaitakia amani na salama.
Amani na salama. Da Pascaline, un souhait pour le Congo. Ou bien ton souhait pour le Congo.
Ah, mina Mina souhaite paix mu Kongo. Ni Kongo ni mkini mwamisha kupenda sana. Hata kama niko kwa mina fuataka mambo yote. Mais siku mwa tutonanaka tu ku Kongo kule tutakuya.
Merci.
Kama Mungu anatusaidia tutafika pale Kinshasa, Lubumbashi, Tshikapa, tutafika pale.
Tutafika pale. Datete, unatakia nini Congo? Un souhait pour le Congo.
Natakia amani na usalama ndani ya Kongo yetu na upendo pia.
Maki amani ni problème nene.
Ndio.
Parce que kuko vitu vya mingi Kongo napasha kuwa navyo, mais batu Kia kwanza ni amani kwanza.
Bila amani hakuna kitu.
Merci beaucoup da Vito.
Mi naitakia Kongo amani na umoja na usalama, na kama vile vitu vyote vitakuwako, Kongo itaendelea vizuri sana.
Merci beaucoup. Mie personnellement Congo vraiment mie souhait yangu pour le Congo c'est toujours un souhait. Si bote tukiongea une seule langue, lugha moya, itakuwa vraiment kitu kizuri. C'est ça mon souhait pour le Congo. Si bote tuongee lugha moya, kubale ben kutufata. Na wewe mwenye kutufata ku Amerika, wapi, partout, ku Afrika, ku Congo, ku Norvège, partout, partout, partout mu Europe, vraiment ututumie souhait yako pour le Congo, itakuwa vraiment vizuri sana. Alors tunaanzia pa Davito. Davito, kuna bebe utasalimia rapidement trois personnes.
Trois personnes. Wa kwanza namsalimia Bertin pale Ukambale, ni mume wangu mpendwa, nampenda sana. Wa pili nasalimia papa na mama. Na watatu nasalimia batoto yangu bote na mdogo yangu Atanazi kule Glasgow.
Merci beaucoup. Datete, batu batatu be utasalimia, ba ku Congo, ba wapi, parce que hii émission bataifata.
Mi nasalimia kwanza my love Batajileta Ngolo Anzuruni, chairperson wa Bestway.
Your love. Merci.
Nampenda sana.
Okay.
Pia nasalimia watoto wangu wote, nawapenda kila wakati na kila muda, nawapenda sana. Na ingine wasalimia Bestway nzima.
Merci beaucoup. Da Pascal, unacheka mwenzako anasalimia mpendo wake asema nampenda sana, unacheka.
Hapana, ananifurahisha.
Okay. Ah, ok, merci beaucoup. Ok, na utasalimia trois personnes.
Okay, mimi nasalimia mume wangu pale Valentine. Wa pili nasalimia familia yangu yote, batoto wangu namipenda sana. Mko beautiful, handsome. And watatu nalamkiako Mwambui Marceline.
Merci beaucoup. Sœur Elise Mwenya, benye utasalimia batu watatu.
Kwanza nasalimia watoto wangu, nawapenda sana.
Merci.
Pili nasalimia bazazi yangu kule Zambi, familia ingine Uvira, Mamerika. Donc Kongo mzima.
Okay, merci.
Yeah.
Watatu.
Ya tatu nasalimia majirani wangu pale, Papa Kasokota na familia, and Papa Augustine Ngoi na familia yake, Koko Majavukuto na familia yake, Felix John na familia.
Oh, sœur, unapitililia.
Oh, acha.
Merci beaucoup, vraiment tunafikia mwisho. Nawaza hatuwezi kumaliza hii emission bila kusema aksante kwa timu yote ambayo ilifanya hii kazi ifanyike, Serge Kasongo na Bestway yote. Vraiment tunashukuru sana. Kwa siku ya kufuata tunabidi tutabeba ba pasteur njo Tutafikia nabo mu sujet, donc njo bata conclure hii émission. Mais kama kuna idée yote par rapport à bietu tunasema hapa mu cadre yote, contact kuna pita hapa chini ya émission yetu, vraiment utucontacter email, Facebook ou soit numéro utakuwa uko unaiona pale kuna pita, ututumie vraiment. Merci beaucoup kwa siku ya leo. Bye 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 bye.